Mwenyekiti, hi.
How are you?
I'm fine. How are you?
Happy to see you.
Very happy to see you. Are you strong?
I'm very strong. They ain't seen nothing yet.
Very happy to see you. They haven't seen nothing yet.
They ain't seen nothing yet.
Thank you for that.
They ain't seen nothing yet.
We are worried for you.
Eh?
We are worried.
You're worried?
Yes, a lot of people are worried.
Enyi wa imani ndogo.
Aisee, hebu mwambie huyu dada atoke.
Enyi wa imani ndogo.
Sasa tutaheshimiana, lakini nikwambia hivi, msianze kuhojiana tena sawa?
Sawa sawa.
Mahakama inaendelea, sawa?
Sawa.
Basi maliza.
Enyi wa imani ndogo, wacheni woga.
Dada usikii?
Na mtazamaji wangu, natumai umzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Leo hii ilikuwa ni kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu kuendelezwa kuanzia pale ilipoweza kuachiwa mapema mwezi ulioweza kupita. Leo hii Mheshimiwa Tundu Lissu anaonekana kuwa na furaha kutokana na mwongozo wa kesi yake ya uhaini, jambo ambalo yeye anadai sio kweli jinsi ambavyo kesi hii inavyozidi kujadiliwa. Na kama mwanzoni ulivyoweza kumtizama Mheshimiwa Tundu Lissu akiendelea kutangaza habari njema kwa wafuasi wake, hasa wanachama Chadema na Watanzania wote kwa ujumla. Mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha yote niliyoweza kuandalia katika video ya leo hii, itakuwa vema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Pia ni vyema iwapo utaweza kulike video hii, kwani moja kwa moja YouTube itaweza kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania. Naam, mtazamaji, hivi sasa nitakufahamisha hoja ambazo zitaweza kuchangia pakubwa Mheshimiwa Tundu Lissu kuachiwa huru kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hoja ya kwanza ni uthibitisho wa ukiukaji wa haki za kisheria, kwani kulingana na Mheshimiwa Tundu Lissu, mbeleni aliweza kukataa mawakili wote waliokuwa wameweza kufika mahakamani, ila mawakili hawa walikuwa kutoka upande wa serikali ya awamu ya sita, jambo ambalo liliweza kushangaza wengi. Watu walioweza kumshtakia Mheshimiwa Tundu Lissu, mbona waweze kumtafutia mawakili? Na ndipo ambapo siri nzito iliweza kufichuka kutokana na kile alichokuwa kiagizwa Mheshimiwa Lissu, na mwisho siku nyaraka zake kudokolewa na kutofautiana kabisa na zile za mahakama, ikidaiwa ya kwamba hapo ndipo ambapo kuliweza kuwa na mtego ili Mheshimiwa Lissu kesi iweze kuingiliana jinsi ilivyokuwa imeweza kudaiwa. Mwisho siku Lissu kutokana na uwakili ama kutokana na hadhi ya kisiasa alionayo kwa muda mrefu, hilo aliweza kulifahamu, kulikwepa mapema, kukataa mawakili wa serikali ya awamu sita kusimama yeye kujitetea katika mahakama. Hivyo basi ni habari njema kwa Lissu. Vile vile mtazamaji wangu, kuna umaarufu mkubwa kwa wananchi. Mtazamaji wangu, kutokana na hali tata inayozidi kushuhudiwa hivi sasa katika taifa la Tanzania, Watanzania wengi wanaamini kwamba kiongozi mwafaka wa kumalizana na yale yote yanayozidi kuendelea nchini Tanzania si mwingine bali ni Mheshimiwa Tundu Lissu. Hivyo basi umaarufu wake Mheshimiwa Tundu Lissu unazidi kumweka katika nafasi bora kuachiwa huru na hata kufanikisha azma yake ya kuwa rais wa saba wa Jamhuri ya Tanzania, vile vile kuongoza serikali ya awamu ya saba. Mtazamaji wangu, kuna ushahidi thabiti na timu bora ya wanasheria. Ushahidi thabiti na timu bora ya wanasheria. Mtazamaji wangu, hapa ndipo ambapo kwa mara nyingine ushirikiano tulioweza kushuhudia leo hii katika kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu, ndipo ambapo Watanzania wanazidi kukifahamu kile alichodai Mheshimiwa Lissu. Kesi hii ataweza kupigana nayo hadi kipindi ambapo ataweza kumaliza, na kipindi ambapo kesi hii itaweza kumalizika ataweza kuwa mshindi dhidi ya viongozi wakuu wa serikali ya awamu ya sita. Ijapokuwa leo hii kuna mawakili kutoka mataifa ya kigeni waliweza kuzuiwa kuingia katika mahakama, Lissu pia hilo ameweza kulikosoa vikali, sawia na kile kilichoweza kukuta viongozi wengine wakuu wa chama Chadema kupata majeraha kutokana na vurugu mapema iliyoshuhudiwa huko mahakamani. Mtazamaji wangu, pia kuna uungwaji mkono wa kimataifa. Hivi sasa mataifa ya kigeni yanazidi kuangalia, je, kipindi na wakati ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuibuka kuwa mshindi dhidi ya kesi hii ya uhaini, moja kwa moja wapo tayari kumfadhili Mheshimiwa Tundu Lissu ili waweze kumsaidia kuwania kiti cha urais. Kipindi na wakati ambapo ataweza kuingia Ikulu, basi mashirika kutoka katika mataifa ya kigeni yatakuwa yapo na uwiano mwema kati yao pamoja na Mheshimiwa Lissu kwa nia moja kuendeleza Jamhuri ya Tanzania kuwa katika njia sahihi. Vile vile, mtazamaji wangu, kuna mabadiliko ya hali ya kisiasa nchini Tanzania. Mabadiliko haya ni kama jinsi ambavyo tuliweza kushuhudia katika kituo cha basi cha mwendo kasi, watu kutupa mawe na hata kudai kwamba wasingependa uchaguzi mkuu ama kutopenda viongozi wengine wa juu wa chama cha CCM. Pia kuna jambo ambalo limetokea leo hii, utekaji, ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kuwa mstari wa mbele kulaani utumiaji wa nguvu kupita kiasi dhidi ya yeyote yule anayezidi kukosoa serikali nchini Tanzania. Mtazamaji wangu, pia kuna hoja nyingine, uchovu wa wananchi na mfumo wa sasa ama serikali ya awamu ya sita, na ndipo ambapo inazidi kuweka Mheshimiwa Lissu katika nafasi bora. Je, Watanzania kudai kwamba wameweza kuchoshwa na jinsi ambavyo Jamhuri ya Tanzania inaongozwa na viongozi wa serikali ya awamu ya sita ama chama cha CCM? Moja kwa moja ujumbe hapa ambao Watanzania wanajaribu kupitisha, itakuwa vyema iwapo uchaguzi wa Oktoba tarehe 28 mwaka 2025 kiongozi mpya aweze kupatikana wa kuongoza Jamhuri ya Tanzania, asiweze kutoka chama cha CCM. Je, kama hataweza kutoka chama cha CCM aweze kutoka chama kipi? Moja kwa moja mpinzani mkuu wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan si mwingine bali ni Mheshimiwa Tundu Lissu. Hivyo basi bado anazidi kujizolea nafasi ya juu yeye kuingia Ikulu kufanikisha azma yake ya kuongoza Jamhuri ya Tanzania. Vile vile mtazamaji wangu, kile ambacho kimeweza kutokea leo hii katika mahakama imeweza kudhihirisha wazi kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu sio ushawishi na uhamasishaji pekee ako nao dhidi ya wananchi wa Tanzania, bali Mheshimiwa Tundu Lissu yupo katika nafasi bora kujitetea yeye binafsi na maslahi yake binafsi. Hivyo basi kutokana naye kuonekana kuwa na uwezo mkubwa wa kujieleza na ushawishi, huenda hiyo pia ikachangia pakubwa yeye kuongoza Jamhuri ya Tanzania na serikali ya awamu ya saba kupitia uchaguzi huu wa Oktoba mwaka 2025. Vile vile mtazamaji wangu, kuna kesi yake inaonekana kuwa ya ushindi wa demokrasia. Mtazamaji wangu, Jamhuri ya Tanzania ni jamhuri ambayo inazidi kuamini kuhusiana na uongozi wa kidemokrasia. Hivyo basi kesi hii yake Mheshimiwa Tundu Lissu iwapo itaweza kufuatiliwa kidemokrasia, moja kwa moja ataweza kujizolea ushindi. Pia mtazamaji wangu, kuna umoja ndani ya vyama vya upinzani. Sote tunafahamu kwamba vyama vyote vya upinzani kweli baadhi yao waliweza kuchukua fomu ya urais, ila wanaamini kwamba kipindi na wakati ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuwa huru, basi wataweza kutupilia mbali azma zao za kuwania kiti cha urais ili nafasi ya urais iweze kuwa kati ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Tundu Lissu, viongozi pekee hawa wawili, ambapo Watanzania watakuwa na jukumu la kupiga kura kuhusiana ni kiongozi gani waweze kumchagua ili aweze kuongoza Jamhuri ya Tanzania. Vile vile mtazamaji wangu, hoja nyingine hivi sasa katika taifa la Tanzania ni kweli watu hawakuwa wakifuatilia siasa hapo mbeleni, ila hivi sasa mtazamaji wangu, wa Tanzania wengi wanazidi kumulika macho yao kwa hali ya kitaifa ama siasa za taifa ili kujua ni kipi ambacho kitaweza kuwafaa kupitia wao kuchagua kiongozi mwafaka ili Miaka 5 ijayo waweze kuwa katika njia sahihi na mikono salama. Mtazamaji wangu, hivyo basi hizo ndizo baadhi ya hoja ya 10 ambazo zinachangia Mheshimiwa Tundu Lissu kuwa katika nafasi bora kushinda kiti cha urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Usisahau kulike video zetu, subscribe katika YouTube channel hii. Bye bye until the next video.